Hiki tunachokwenda ambao ni uchaguzi wa dirisha dogo au usajili wa dirisha dogo, nongwa ya uteuzi hatutokuwa nayo. Maana watu wasitoke hapo kwanza kuripoti ripoti. Mfano tunayo, maelekezo tunayo, na kwa taratibu hizi hizi waliobaki nao tunawaambia kwamba tunahakikishia ufalme wao, waungane na sisi, tutakuwepo nao katika hili dirisha dogo. Kwa hiyo sio na tatizo kwenye hilo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuwezi kununua madiwani kwa sababu moja. Ni sawa sana mtu unamuuzia nyumba alafu anakuambia ati nabakia nao mimi mwenyewe. Sasa hiyo biashara sisi wewe, biashara hiyo. Unanunua nyumba hapa anakuambia nini? Hati bado nabakia nao mimi mwenyewe. Maeneo mengi sana tunarudisha hao madiwani kwa sababu umefanya vizuri na wanakubalika kwenye jamii. Sasa tukupe hela, tukupe na uongozi. Sisi tuna akili mbaya? Sisi tuna akili mbaya? Tunatokuwa hapa ni kwamba tunajua una uwezo, na kwa kuwa sasa hivi tuna dirisha dogo la uchaguzi la usajili, basi tunaamua kwamba twende na wewe, lakini si vinginevyo kwamba tunakupa pesa au nini, alafu baada ya hapo tukupe na uongozi. Hiyo halitowezekana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo hapo umezungumza, nadhani hukulizungumza, lakini mimi kwa kuwa napenda kueleka mambo waziwazi, mimi tumesema tuko ndani kwa nong'oneza. Jamani, kama kuna mwana CCM yoyote ambaye anataka kuambia wapinzani wagombee, mwenyekiti anasema waambieni wasigombee ndugu zenu, kwa sababu sasa hivi tuko very serious. Very very serious na uchaguzi. Baada ya kusema hayo, kidumu Chama cha Mapinduzi.